Katika mfululizo wa vipindi maalum vya Sabasaba 2022. Haya ni maonyesho ya 46 biashara ya kimataifa Dar es Salaam, na kikubwa msimu ndio unaendelea kunoga, ikiwa leo hii ni tarehe 8 Julai 2022. Yapo mengi ya kujivunia ndani ya msimu huu kwa mwaka huu. Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Godfrey Kusolwa, msimu ndio huu. Ndalini Media tunasema popote tunakufikia. Mwenzangu Jackson Sekiete yupo katika baadhi pia mabanda yanayoshiriki katika maonyesho ya mwaka huu. Tutakuwa tukikujulisha nini ambacho kinafanyika. Usiondoke, kaa na sisi.
Mtazamaji, bado tukiendelea katika maonyesho ya 46 ya Sabasaba, bado niko katika banda la Wizara ya Fedha na Mipango, na kwa sasa hapa niko katika moja kati ya mabanda ambayo yako ndani ya banda kubwa hili la Wizara ya Fedha na Mipango, na hapa niko kwenye banda la Chuo cha Uhasibu Arusha, na moja kwa moja ambayo unamuona mbele yangu si mwingine bali ni Kaimu Mkuu wa chuo Dr. Cairo Mwaitete, ndiye anakwenda kuzungumza naye. Kikubwa zaidi ambacho nataka kufahamu kutoka kwako kaimu mkurugenzi wa chuo, karibu sana. Watazamaji wanataka kutazama kipindi hiki cha Sabasaba, wanataka kufahamu mengi zaidi na tumekupata hapa. Karibu sana uweze kutueleza kikubwa mikakati ya chuo na nini. Karibu.
Asante. Kama ulivyosema kwamba sisi ni chuo cha uhasibu, ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha na ni chuo mahiri ambacho kimejikita zaidi katika kutoa fani mbalimbali, na fani zetu sana sana ni zile fani ambazo ni zina hands on. Ukiziangalia program zetu ziko tofauti na vyuo vingine. Vijana wetu kwanza wanaajirika. Kitu cha kwanza tuna program yetu ambayo inawawezesha vijana kujiajiri. Vijana wanajoin chuo cha uhasibu wakiwa na mawazo na mawazo yanaendelezwa. Tuna incubator ambayo ni kitovu muhimu ambacho kinalea vijana wetu katika kukuza vipaji vyao na kuhakikisha kwamba wanaweza wakajikita na kuanzisha kampuni ambazo zinaweza zikaajiri watu wengine. Kwa hiyo chuo chetu kiko tofauti kabisa na vyuo vingine, na tuna programs mbalimbali. Tuna programs katika maeneo ya banking and finance ambazo zina elements ya apprenticeship programs. Sasa katika apprenticeship programs zetu ambazo tunaziofa chuo cha uhasibu ni program ambazo tunashirikiana na ILO na tumefanikiwa sana. Vijana wetu muda mwingi wanatumia katika practice na theory inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo muda mwingi wanaenda kufanya mafunzo kazini wakiwa wanaya practice kule, na kule kuna wataalamu wetu ambao tumewaweka ambao wana practice na kuwafundisha vijana wetu, na wakitoka pale wanakuwa ni mahiri kabisa. Kwa hiyo tuna program mbalimbali including maeneo ya tourism na maeneo ya insurance, yote hayo yana apprenticeship programs na mengine mengi, lakini kikubwa zaidi chuo cha uhasibu ni chuo pekee, na ndio maana unaangalia katika kampuni 6,000 zilizopo hapa Sabasaba, chuo cha uhasibu kimejikita, kimekuwa number 3, kimekuwa ni chuo bora na tumeshinda vyuo vyote na makampuni yote yaliyotoka nje ya Tanzania. Chuo cha uhasibu kimekuwa ni cha tatu kati ya makampuni zaidi ya 6,000. Kwa hiyo ni chuo ambacho kiko tofauti na tumejikita pia, tunatoa blended programs katika level ya masters na kwa ujumla program zetu kama unavyoziona hapo, tunawaalika wazazi ambao wana watoto wao wanawatakia mema ili waweze kuja kusoma chuo cha uhasibu. Basi wote tunawakaribisha waje kwa wingi zaidi, na fomu ziko hapa Sabasaba sasa hivi wanaweza kuzipata, na wasipozipata wanaweza kupata mawasiliano kutoka chuo cha uhasibu. Na kingine zaidi, chuo cha uhasibu kina mikakati. Tuna campus zetu mbalimbali ndani ya nchi. Tuna campus hapa Dar es Salaam, watoto wanaweza kasoma hapa Dar es Salaam. Tuna campus maeneo ya Dodoma, vijana wetu wanaweza kasoma Dodoma. Tuna campus Babati, vijana wanaweza kasoma Babati. Na tuna campus nyingine ambayo ni mpya Songea. Hiyo campus inakuja, lakini tunafikiria mwaka kesho tutaanza kuenroll vijana wetu kule Songea kuanzia mwezi wa 10 mwaka kesho. Lakini kwa sasa hizo ndio program zetu ambazo tunazo, na kikubwa zaidi nyongeza, sisi ni chuo ambacho tunakwenda kwenye next level, na tunaposema next level tunajikita sasa kuelekea katika ngazi ya kimataifa. Tunataka kuoperate kuanzia miaka inayokuja tutakuwa tuna operate na nchi zingine. Kwa hiyo tuko makini, na ndio maana tumeshika ranking ya kuwa number 3 kwa kati ya makampuni ambayo yana operate hapa. Kwa hiyo katika ushindani huo tunataka kuwadhihirishia Watanzania kwamba mambo yote ukija chuo cha uhasibu yanawezekana, na tunaweza tukasonga mbele na tukailetea taifa letu mapato mazuri Ambayo yataiwezesha taifa letu katika kuleta maendeleo kwa Watanzania. Na kikubwa zaidi tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametuwezesha na amewezesha kutengeneza mazingira ya kufanya kwamba biashara kwa Watanzania zinawezekana na kupanua sekta ya elimu. Mama Samia Suluhu tunakupongeza sana na tunawasihi Watanzania wote pia wajiandae kuhesabiwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 katika sensa, watulie nyumbani waweze kuhesabia. Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji, kikubwa zaidi ni wewe, ni namna gani ambavyo unaweza ukajiunga na chuo cha uhasibu Arusha. Hapa mkurugenzi amezungumza yote kabisa, na naamini kabisa wewe utakuwa umejifunza jambo hapa. Labda tunapokwenda kumaliza mazungumzo yetu, umetutajia kuna chuo ambacho unakwenda kuanzisha, mikakati ipo, lakini ni mikakati gani mingine ambayo mnakwenda kuifanya kama chuo?
Mikakati kama chuo ambayo nimesema tuna program nyingi ambazo tunaweza kuzifungua ambazo zitajikita kwenye utoaji wa elimu ambayo itawaandaa vijana kuajiriwa. Na tumeliona hilo, vijana wengi wanamaliza vyuo mbalimbali wanashindwa namna ya kujiajiri, lakini chuo chetu vijana wakisoma pale, kama akisoma accountancy atakuwa na uwezo wa kufungua kampuni hata kama ni accounting firm au na kuanzisha business aina yoyote ambayo anaweza kawa na hesabu, anafungua vitabu na kuwasaidia watu makampuni mbalimbali na akawa amejiajiri na akaajiri vijana wengine. Kwa hiyo tunasema ya kwamba tuna program mbalimbali kupitia incubator ambazo zinakuza vipaji. Kwa hiyo na mambo yanayoendelea. Asante sana. Asante sana.
Namna hiyo mtazamaji, ni kaimu mkuu wa chuo katika chuo cha uhasibu Arusha IAA, nikizungumza naye hapa katika moja kati ya banda lao liko ndani ya banda kubwa kabisa la Wizara ya Fedha na Mipango.